Taarifa kutoka huko nchini Afghanistan zinaeleza kwamba kundi la Taliban wameanza tena safari za ndege kutoka katika uwanja wa ndege wa Kabul, wakati ambao bado Waafghan wengi wanajitahidi kutoa pesa zao kutoka katika mabenki ambayo yapo katika mji mkuu huo wa nchi hiyo, na tukikumbuka kwamba benki zote zilifungwa na wanamgambo wa kundi la Kiislamu katika kipindi ambacho wanajaribu kuimarisha mamlaka yake nchini Afghanistan. Balozi wa Qatar nchini Kabul, Said bin Mubarak, yeye amenukuliwa akisema kwamba timu ya wataalamu wa masuala ya anga imefanikiwa kufungua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hamid Karzai, na hii imefanyika Jumamosi hii ya leo na inawezesha sasa kupokea msaada kutoka katika mataifa mbalimbali, na hii ni misaada ya kibinadamu. Kituo cha lugha ya Kiingereza ambacho kinamilikiwa na jimbo la Qatar nacho kimeongeza kwamba uwanja wa ndege huo umekarabatiwa kwa msaada kutoka mamlaka ya Taliban na kwamba ndege mbili za ndani zimeanza kutoka nchini Kabul kuelekea katika miji mbalimbali. Inaeleza kwamba kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Kabul ambao ulikuwa umefungwa tangu kumalizika kwa zoezi la kuwaondoa wanajeshi wa Marekani, zoezi ambalo lilitamatishwa Agosti 31, kutarahisisha utitiri wa misaada ya kibinadamu kutoka katika mataifa mbalimbali ambayo wao wanaita kile kinachoendelea nchini Afghanistan kwamba huenda ikapelekea janga la kibinadamu. Theluthi moja ya nchi inakabiliwa na uhaba wa chakula na uhitaji mkubwa wa fedha, na hii ni kulingana na taarifa iliyotolewa na mpango wa chakula ulimwenguni. Na hii sasa inathibitishwa kwa kupitia picha ambazo unaziona zikipita hapo, picha zinazoonyesha misururu mikubwa ya watu ikishuhudiwa katika maeneo mbalimbali mjini Kabul, na hawa ni watu ambao wanasubiria kufunguliwa kwa huduma za mabenki ili waweze kutoa fedha zao. Nchi za Magharibi zimesema kwamba ziko tayari kushirikiana na Taliban na kutuma misaada ya kibinadamu, lakini utambuzi rasmi wa serikali mpya pamoja na misaada mipana ya kiuchumi itatolewa kutegemeana na hatua za kulinda uhuru wa raia. Kwa taarifa zaidi nikusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.